Mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa Makambako ambapo kuna tawi la Makambako wameweza kupokea msafara wetu kutokea Kongo ambapo tulikuwa Mbeya na tumefika hapa Makambako. Tumeweza kupokelewa vizuri na tumeweza kupewa zawadi nyingi sana ikiwemo maji, juice pamoja na chakula kuweza kutusaidia huko tunapoenda. Huu ni upendo mkubwa sana na kikubwa kwenye tawi wamesema kwamba Haji Manara Bugatti alikuja hapa na aliweza kupokelewa na msafara mkubwa sana. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao ameweza kumpelekea kupitia tawi hili hapa. Mimi nikushukuru sana kutoka hapa Makambako na tawi hili hapa tumeweza kupata vitu vingi sana, tumezungumza vitu vingi, lakini kikubwa wakiomba jezi, wakizungumza na Rais wa Yanga Engineer Hersi awafungulie duka kuweza kuuzwa jezi original. Jina langu naitwa Ndimbo, hii ni Manara TV, usisahau kusubscribe. Asante.
Shangwe na nderemo ambazo unaziona hapa ni za wananchi wa Makambako. Nimefurahi nimekuja Makambako mara nyingine tena. Mimi nimeishi maeneo ya karibu hapa, Malangali hapa, nafikiri mnapafahamu. Mimi nimesoma pale Malangali, kwa hiyo hapa ni kama nimerudi tena nyumbani kwa mara nyingine. Kiukweli wananchi hamna jambo dogo, sio tu hapa, popote ambapo tumekuwa tukienda sisi, imekuwa ni sherehe kubwa. Tulienda Tunisia, tukanyamazisha nchi ya Tunisia. Tumeenda Sudani tukapigiwa makofi na Wasudani walitufunga, lakini wakatupigia makofi. Kuna wengine wangeenda nchi za watu wasingepigiwa makofi, wangepigwa makofi kwa sababu wangechoma moto viwanja vya watu. Lakini mmeona tumeenda Kongo, tumezindua tawi la kwanza kabisa nje ya mipaka Tanzania. Kwa hiyo wananchi tunajivunia kwa dhati ya moyo wetu kwa hiki ambacho tunakifanya. Ningeshangaa kwanza kama tungepita hapa alafu tusiwakute. Wakati tumeenda Kongo tumekuta watu. Hebu naombeni tusikitike kwa matawi ambayo hayajatupokea jamani. Au labda tuseme wako bize na maandalizi tarehe 16, si ndio? Tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu, kwa mapokezi ya dhati na hiki kidogo ambacho umetupatia. Nyie mnaweza mkaona ni kidogo, lakini kwetu kina maana kubwa sana. Yaani wakati Bakari Mwamnyeto akibeba kombe, sioni tofauti na mimi nikiyabeba haya ya maji kwa thamani. Naamini wengi wenu hapa kadi mnazo, si ndio? Wewe usio kajiita mwananchi afu kadi huna. Hebu muuliza pembeni, wewe mwananchi kweli au kolo? Manake kama hujapata basi mwambie fanya haraka upate kadi yako. Kwa hiyo naombeni sana kwa wale ambao hawajapata kadi wajitahidi sana. Unajua sisi tunatamani sana hii klabu kwa dhati ya moyo wenu wote. Unajua kuipenda klabu ya Yanga, tumezaliwa kuwa wana Yanga, si ndio? Kila mtu amezaliwa Mtanzania ni mwananchi. Kuna ambao wamekengeuka wameenda kuzurura huko walikokwenda, lakini wewe ni nani? Mwananchi. Nimeona unajua ukitaka kujua mwananchi ndo mkubwa, wamefika stage wanatamani na wao sasa hivi wanajiita wao ni wenye nchi. Yaani ili mradi tu hiyo nchi iwepo. Lakini kumbe wenye nchi ni nani? Ni wananchi. Sasa unakuwaje na nchi afu wewe sio mwananchi? Kwa kumbe na wao ni wananchi, si ndio jamani? Basi tu amekengeuka, ni usaliti. Tunashukuru sana kwa hiki. Naamini Mheshimiwa Rais Engineer Hersi akiona hili atafarijika sana. Anajua kabisa mnamuunga mkono kwenye harakati. Vijana wake wamepita. Mnajua safari ya kwenda kule Kongo ni masaa mangapi? Si siku tatu. Sio, umeelewa? Sisi tumetoka Alhamisi. Leo ndo tunarudi nyumbani. Tungeweza kwenda kwa ndege, lakini kuna umuhimu wa kupita kwenye matawi huku tukasalimiana, tukajuana. Sio mnatuona tu. Sio mnatuona tu kwenye TV, si ndio jamani? Kwani hamjafurahi? Tumefurahi. Uzuri waandishi wa habari wako hapa wanaona. Na kwanza ni mwenyekiti wa tawi. Kwanza kidogo watu wakufahamu ni nani mwenyeji wetu na kwa nini leo mmeamua kuchomeka na jua lote limeacha shughuli zenu.
Okay, kwa jina naitwa Adams Lewis Mwinuka, ni mwenyekiti wa tawi la hapa Makambako. Kwa kweli tumefurahi kwa kiasi kikubwa kuona wenzetu wametoka Kongo kushangilia timu yetu. Kwa hiyo imebidi tuwajibike kuwapokea kwa mikono miwili kwa tulichoandaa. Kwa kweli tunaomba mkipokee Kwa sababu umefanya kazi kubwa sana Kongo. Tungeenda wote na sisi wenzetu tungeenda, lakini sasa kutokana na matatizo mbalimbali yametufanya kwamba tushindwe kwenda huko Kongo. Ila sisi nyie wenzetu mlio kwenda Kongo mmetuwakilisha kwa kiasi kikubwa mno, kiasi kwamba hata Wakongomani wamefurahi kweli. Na naombeni kwa kweli msafiri salama huko mnakorudi kwenu Dar es Salaam. Ila tu tunajua kwamba tarehe 8, I mean tarehe 8, tarehe 11, tarehe 16 lazima tupate ushindi. Na lazima tupate ushindi kwa kiasi kikubwa mno. Najua kwamba tarehe 8 tunacheza na FA na Geita.
Tutapiga hao.
Tutapiga hao. Tutapiga tena zaidi ya zile, maana wao ndio waliomba kwamba tupigane nao tena. Kwa hiyo sasa tutawapiga nyingi.
Tutawapiga ngumi
Tutapiga nyingi. Hapo tarehe 11 I mean tutacheza na Kagera. Lazima tumshushe. Tarehe 16 huyu anayejiita mnyama kwa kweli tutamgaragaza sana.
Mnyama wa msituni.
Tutamtandika mno. Tutamtandika mno.
Msituni anaishi msituni.
Tutamtandika mno. Na ndugu zetu wananchi wenzetu, natumaini draw inapigwa kesho. Hiyo draw kwa kweli lazima ikiwezekana Makambako hapa tutaondoka na kosa hata 5, 6, 7. Tunaenda kushangilia. Tunaenda kushangilia. Lengo sio tuishie nusu finali, hapana. Tunataka tuingie finali, tukiwezekana tuchukue ubingwa wa makombe manne.
Yeyote wa mbele yetu tunapiga.
I mean makombe manne ina maana ngao ya jamii, kombe la FA, kombe la ligi na kombe la shirikisho. Lazima tuchukue.
Yote tunaweka kabatini yote. Yote yanajaa kabatini.
Sisi wana Makambako tuna upendo kweli. Nafikiri kwamba na nyie mlishuhudia Manara alivyokuja hapa. Kwa kweli mambo yalitisha mpaka ikaonekana kwamba umati ule uliokuwepo Makambako ni zaidi ya mheshimiwa rais akiingia Makambako. Kwa hiyo tunapenda sana nani? Tunapenda sana klabu yetu ya Yanga. Kwa kweli Yanga ni klabu ambayo nafikiri kama ulivyosema ni wananchi. Kwa hao wengine sijui walitoa namna gani wakajiita sijui manyama. Kwa hiyo sisi ni wananchi, nao ni wananchi vile vile. Kwa kusema hayo napenda niishie hapo, asanteni.